Naitwa Tumaini.
Unaitwa Tumaini.
Tumaini Ndimbo.
Unaitwa Tumaini, umetokea wapi?
Nipo Dar, lakini nyumbani kabisa Songea.
Nyumbani kabisa Songea. Okay.
Mm.
Okay, hamna shida. Sijui kwa nini naona namba tatu kwenye uso wako. Unahusiana vipi na namba tatu? Una familia?
Nina mtoto mmoja.
But mimi simuoni mtoto mmoja. It's like naona ulitakiwa na watoto watatu. Ndio maana nimeona namba tatu kwenye uso wako. Sielewi kitu gani kilitokea. Hujawahi kuharibikiwa na mimba?
Nimewahi mbili.
Mimba mbili.
Mm.
Ndio maana nakwambia nimeona namba tatu. Ulitakiwa uwe na watoto watatu, lakini kuna kitu ambacho adui ametafuna kwenye maisha yako. Na aliombea tumbo lako katika jina la Yesu.
Ndio.
Namwombea mtoto wako afya iliyo njema katika jina la Yesu. Kuna Mungu amekupa neema ya kubeba tumbo lisilokuwa la kawaida. Sawa? Tumbo lako ni tumbo ambalo limebarikiwa, Mungu amelibariki kuja kuzaa watu wasiokuwa wa kawaida. Ninaiona neema ya uongozi ndani ya mtoto wako huyu uliye naye huyu wa kike. Na huyu mtoto atakuja kuwa kiongozi baadaye.
Amina.
Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu na kuombea katika mlango wa ndoa. Nataka nikuombee katika mlango wa ndoa kwa sababu adui ana shetani huwa anakuletea watu ambao mnaishia vibaya, mnamaliza vibaya.
Amina.
Na Mungu anataka nikuombee mahali hapo katika jina la Yesu. Kuna roho ambayo imekaa kwenye familia yenu kwa ajili ya mambo ya ndoa. It's like kuna changamoto za ndoa sana kwa bali ya upande wenu kwenye familia ambayo umetoka.
Sana. Kweli kweli.
Kila mtu ana majanga kwenye ndoa, ndugu zako ukilinganisha we mwenyewe, kila mtu ana shida hiyo. Na hiyo issue Mungu ananiambia huo ni mzizi, na kama ni mzizi Mungu ataenda kuukata huo mzizi kwa ajili ya maisha yako. Na naona it's like ni kama kuna asili ya uongozi, sijui ni uchifu, sijui ni nini kule kwenu. Kuna
Yeye alikuwa nao babu yetu.
alikuwa ni chifu.
Eh, Ndaunda.
Sasa kuna kitu ambacho kimesababisha mnapitia haya kwa sababu ya uchifu, kwa sababu ya asili ya uchifu, na hicho ambacho kinatokea kwenu, kuna mambo yanakuwa hatulii, kuna makosa ambayo babu yako aliwahi kuyafanya nyuma. Ndicho kitu nachokiona kwenye familia yenu. Ndoa zenu zina shida, uchumi wenu una shida, umeona? Lakini hata afya zenu, kuna watu wengi sana kwenye familia yenu wanaumwa. Mkosi wowote ambao unakuwa unaendelea kwa ajili ya kuharibu. Naona pamoja na hiyo unasema mlitengana, lakini kuna watu wanakufuata, lakini mahusiano yanakufa. Mnaanzisha jambo mwezi mmoja, mwingine ni wiki kadhaa, unashangaa jambo linakufa. Mpaka imefika mahali it's like umekata tamaa kwa bali ya kiumbe kinachoitwa mwanaume.
Kweli
Moyo wako haupo tena kwa wanaume, na kuna mahali unazungumza vibaya kwa ajili ya wanaume. Sasa naomba nikusaidie kitu kimoja.
kweli kabisa. Ndio.
Muombe. Tukimaliza maombi haya, naomba ukamwambie Mungu, naomba unisamee kwa namna ambavyo niligasirika nikaongea maneno mabaya kwa habari ya wanaume. Lakini nakwambia hivyo ili iweze kusaidia kukufungulia mlango, kwa sababu naona kuna mlango Mungu anataka kufungua mbele yako, ila huu mlango unakataa kwa sababu ni kama ulizungumza kauli mbaya kwa kuhusu wanaume. Naomba ukamwombe Mungu kwa habari ya hicho kitu, mwambie ninafuta nilichokuwa nimekiweka kwenye moyo. Moyo wako umejawa na uchungu kwa ajili ya yale ambayo umeyapitia kwa sababu ya mahusiano kuweza kuvunjika na kwa ajili ya yule mtu ambaye mliweza kutengana. Lakini pia Mungu ananiambia nikuambie hili jambo, muombe Mungu akupe hekima, akupe kinywa ya kinywa chako, hekima ya kinywa chako, kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kufungua. Kuna baadhi ya ndugu zako Wameharibikiwa na mahusiano au na ndoa zao ni kwa sababu inaonekana it's like kama kwenye familia yenu ndugu zako wanasemaga ni kama familia ya watu wenye viburi. Sijui na iko sawa.
Sawa kabisa.
Wanasema kwamba kwenu usioe familia ile, ni watu ambao wana viburi, wanajisikia. Ndio nasikia kauli hizo. Sasa muombe Mungu akusaidie sana. Hiyo hali ya kusema kwenu kuna viburi unajisikia ni kitu ambacho ni kama wanaongea cha kawaida sana, lakini kinafunga jambo fulani lisiweze kufunguka mbele yenu. Mungu akusaidie na akupe hekima. Na nikuulize swali, kuna kitu chochote ulikianzisha na mtu au ulianzisha nini afu ukapokonywa?
Uliza.
Naam.
Kiwanja na nani dhulumu.
Kuna mtu amekudhulumu kitu ni kama ulipokonywa, eh?
Mm.
Sasa nisikie nikwambie dada, nikwambie kuna milango ambayo Mungu anataka kufungua mbele yako mikubwa sana. Naomba kuanzia saa hii tunapoongea, tukimaliza kutoka kwenye grupu hili, naomba ukamwombe Mungu, hebu futa kumbukumbu za wote waliokuumiza. Unanisikia?
Sawa.
Futa kumbukumbu za wote waliokuumiza, alafu mwambie Mungu niko tayari sasa kwa ajili ya ukurasa mpya. Kuna kitu Mungu anataka kukifungua kwako kwa habari ya mwezi wa 12 huu, mwaka huu. Kuna taarifa njema au kuna taarifa za baraka ambazo utazipata ndani ya mwezi wa 12. Kuna mambo yanatakiwa yazaliwe hapo. Kwa hiyo ondoa vitu vyote kwenye moyo wako ambavyo vilikuumiza. Naona ni kama ulizulumiwa kitu, lakini naona hata huyo kuna mambo ulitamka vibaya kwa ajili ya wanaume, lakini kule kwenu kuna watu wanasema vibaya familia yako, wanasema nyie ni watu wenye viburi, wanatamka kwamba ni watu wenye viburi, ile familia sio.
Ndiyo.
Kataa hiyo jambo katika maombi kwamba mimi sitokuwa miongoni mwa familia hiyo, sitokuwa miongoni mwa watu wanaosemekana hivyo. Kuna kitu Mungu anataka kwenda kukifungua mbele yako. Kuna kitu Mungu anataka kwenda kukifungua mbele yako katika ukurasa wa maisha yako.
Amen.
Mungu akusaidie sana, ninakuombea. Wazazi wako, mbona it's like naona sioni kwa habari ya nani ya wazazi.
Wote wamekufa wote wawili.
Wamekufa wote wawili.
Mm.